Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Pata mwamba mmoja kutoka Morogoro, Leonard Likadi, Leonard Luzio. Hawa wote ni mapartner wangu hawa. Naambia kwa pamoja tunasema Simbilisi kwenye mechi wanacheza tarehe ngapi? Tarehe 20. Tarehe 20 nimeona migari yao wameenda kuipeleka kule. Sasa angalieni jamani, ukienda kule Zambia kule unaweza asirudi kule ukapoteana kule. Jamani, kwenye mechi ya Super ile ninaizungumzia ya Zambia ni mechi ya ile ya klabu bingwa. Kwenye Super League anaenda kukutana na yale nani? Al Hilal. Eh bwana, kuanzia sasa hivi nawapa I am less and peace Simbilisi. Yaani yule naweza nikasema anaenda kudondoshoa pira winome. Unaona bana? Ili pira unaopiga mimi huko la pira winome. Sasa na huyu Simbilisi anaenda kudondoshoa pira winome. Mimi nimekwambia Simbilisi kwenye michuano ile. Yaani yule kaingia choo cha walemavu. Yaani yule kaingia choo cha kike yule. Yaani yule kaingia mtumbo wa vibwengo. Atadundwa mpaka akimbia uwanjani yule. Kwa pira lile, pira vingunguti, pira kiembe mbuzi. Alafu michuano ya klabu bingwa ya michuano ile ya kwanza sinasimamiwa na chama cha kafu. Sasa kule hamna mbeleko kule, hamna Rose Muhando kule. Kule hamna Rose Muhando. Kule ukidundwa amedundwa. Yaani mimi naweza nikasema pale umempeleka sasa sehemu sahihi. Yaani yule yupo kwenye tundu la choo yani. Kikipachuka kitofali kidogo unadondokea chini. Kwa hiyo nimwambie I am less in peace. Kwa hiyo hizi ndege hata kwanza mimi nataka tumwache maana
We kwani unaona kuna Chama, kuna Luis Miquissone amepungua kilo, yule bwana mdogo ambaye aliwakanda katika misimu iliyopita.
Wewe bwacha kunichekesha mimi bwana. Hebu acheni kutuchekesha sisi wananchi bwana. Sisi wananchi huku bwana tunatamba, tunacheka. Kuna watu wananuna hapa. Huyo Louis naweza nikasema sio Louis. Huyo Makonde, yule Makonde. Mimi naweza nikasema wale watoto wa Mudi wanapoferigi hapo. Hivi mtu alikuwa watoto wa Mudi akaenda nje. Maana tuseme kwamba watoto wa Mudi ndo darasa la kwanza, sawa? Ama chekechea. Alafu si ndo huyo ndo namzungumzia huyo Miquissone sasa, huyo Makonde huyo. Kwa watoto wa Mudi kile nasema kama ni shule ile chekechea, vidudu au nimempasha kidogo darasa la kwanza. Sakatoka sasa darasa la kwanza huko chekechea huko watoto wa Mudi, akaenda kule sasa. Kule naweza nikafananisha na darasa la saba. Sasa mtoto huyo alipokwenda darasa la saba sasa, kaenda akakutana na walimu wenye akili zao wenye upeo. Wakalisoma lile toto, wakaona mbumbumbu. Sasa wakafanyaje wale walimu? Bwana, mtoto wenu huyu ni mbumbumbu, mrudisheni huko huko. Karudi tena, pum! Tena sio kurudi tena darasa la kwanza, karudi chekechea. Sasa hivi unategemea nini? Mtu alikuwa darasa la kwanza, akaenda la saba, akatoka la saba, akarudi ile chekechea. Eh bwana, kuna akili tena hapo? Niulize mpaka sasa hivi hata shoot off target hata moja hajapiga. Niulizeni ana goli ngapi huyo Miquissone mpaka sasa hivi? Buyu. Ana goli ngapi pa? Buyu. Kwa hiyo unaona jinsi gani? Pale naweza nikasema Mangungu kawadanganya watoto wa Mudi, amewapiga. Ndio maana nilimwambia kwamba hawa watoto wa Mudi wanasaulisha. Tena wale watoto wale wapo kama vifaranga vya kuku. Vifaranga vya kuku mama akilia chu, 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 utanyonya kesho, utanyonya kesho mpaka mwisho siku kinajitegemea. Na maanisha kwamba matarajio ya wanasimbilisi kwenye mechi ile ya ilikuwa Taifa Stars pale. Kuna mchezaji yule alikuwa mchezaji nani? Walikuwa na mwimba pale. Tunamtaka Amazoki, tunamtaka Amazoki. Sasa waulize Mangungu siku ile kwenye mkutano alisemaje pale? Mazoki muda yote na saa yote wanasimbilisi mkao wa kula Amazoki ndani ya nyumba. Yuko wapi sasa hivi? Nimekwambia yule cha kubanga mwenyekiti Engineer Hersi akitamka kwamba anamleta Aziz Ki na anatua kweli, akisema anamleta Pacome na anatua kweli, akisema anamleta mzee kutomekea Max Nzengeli aliwafundisha mpaka watoto wachanga akizaliwa wanachomekea ndani ya nyumba anatua kweli. Haya, huyo Amazoki yuko wapi? Niliwaambia siku ile kwenye mkutano wao, kawapiga pesa, kawadanganya watoto wa Mudi ampigie kula Mangungu. Yule Mangungu alikuwa anakuja na mambo ya kampeni pale. Kwa hiyo alitangaza ile kwamba Amazoki ndani ya nyumba ili watoto wa Mudi wapige kula kwa wingi kwa Mangungu. Haya, Amazoki yuko wapi? Mwisho wa siku wanamwacha Amazoki, wanamleta nani? Miquissone. Sasa naweza nikasema hivi, kumwacha nani? Kumwacha Amazoki na kumleta nani? Huyu Makonde. Hiyo ni sawa sawa ukamwacha kuku ukabeba bata. Kwa hiyo pale wamepigwa. Haki ya Mungu mimi nimekwambia. Ndio maana nimekwambia kikosi tulichokuwa nacho sisi cha mabilioni ya pesa. Na sisi ukimwona mpaka mchezaji anaondoka, Yanga wenyewe wanashasema bwana wewe nenda tukutakia kila la heri. Bwana kuna wengine tu tunaona wamepata laana kule. Sasa hivi wamekuwa wafunga madishi tu. Yaani ukimwona kapata goli, kaenda akakutana na timu ambayo ina wachezaji sita, nazungumzia Toto Mudi afunga madishi. Azamu siku mbili hizi. Yule nani yule Feito.
Unamsema Feitoto lakini anaongoza kwa ufungaji kwenye msimu wa msimamo wa wafungaji.
Ndugu yangu, hebu niambie Feitoto timu gani aloifunga ikiwa imeenea? Timu gani? Zaidi zaidi kaenda akakutana na nani wale?
Na nani Tabora wale Kitayosa sijui. Kaenda akakutana na timu yenyewe ile ishajifia, ina wachezaji 8 uwanjani. Hata wewe mwenyewe ingekuwaje hapo? Pigwa chuma tatu, naambia mpaka mechi kailishwa hapo hapo. Chuma tatu yule Feitoto ndo alikuwa anajizolea ujiko pale. Sasa baada ya hapo kakutana na timu zilizoenea. Naambie timu gani wameifunga wale Azamu? Hakuna. Wamekutana na timu waliokuwa pungufu. Siku zote nakwambia maji yaliokuwa machache hata mtoto mdogo anabeba. Feitoto nitajie mechi gani? Ana kapiga hata shoot off target ambao anaweza kusema kikosi kimeenea. Timu gani? Zaidi ya Kitayosa kaionea. Wapangie furu mkuku pale, timu ilikuwa imeenea pale. Haoni kama Feitoto atafunga. Mpaka sasa hivi yuko. Ndio maana nimesema kwamba mpaka dirisha dogo Feitoto akiperform mpira ule wa Yanga ule, niite wow, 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 nimekaa pale. Yule biashara imeshaisha. Yule Bangala na yeye akicheza mpira ule ule ambao upo Yanga, bwana niite wow, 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 nikiwa kama rais wa yote Tanzania nimekaa pale. Nimesikia tena Bangala lenyewe nasikia limekwenda huko limefeli. Unakumbuka nani? Nani?
Mbona mnaombea wabaya, unaombea wabaya wenzako?
Shabani Juma. Shabani Juma na yeye nisikiaga kipindi kile anataka kutoka huku. Alikuwa anatajwa TP Mazembe. TP Mazembe alipomchungulia akamwambia biashara imeshaisha. Azamu nasikia kadondokea Azamu, nimemuona juzi na mjezi wa Azamu kule. Sasa sijui edit au, lakini nasikia wale ndio walikuwa wanataka. Sasa kama kaenda kule, sasa pale wako hawa watatu sasa. Kuna Bangala, kuna Shabani Juma, kuna Feitoto. Sasa wale sasa Azamu ana mambo mawili. Kama mawili matatu. Azamu kazi yake ni kuuza juisi na kufunga madishi. Sasa hawa wawili msipowakuta wanauza koni blokoni zile mtaani, nimekaa pale. Msipowakuta hawa wawili watatu hao wanafunga madishi kwenye viwambaza vya watu vya Azam, nimekaa pale. Mpira kuishi ile utoke chuo Yanga wewe.
Ligi haijachanganya mzee wangu, ikichanganya atawawamba.
Ehe, sasa ligi ikishachanganya sasa.
Maneno Alikamwe, Alikamwe, Kamwe, Kamwe.
Na sisi msimu huu tunataka tutangaze ubingwa kabla mzunguko wa pili.
Na hii mapema sana hii ndiyo tayari pale Avic Town
Yaani mzunguko huu wa kwanza huu tunahakikisha tuna goli 1000 na pointi zisizopungua
Ah bwana wewe.
kuna tuzo ya kocha bora wa mwezi wa ligi Yanga
200. Hey, sasa wewe mechi mbili. Na
Itakuwa ligi au itakuwa nini?
Gamondi, kuna tuzo ya mchezaji bora wa mwezi August, Maxi Mpia Nzengeli, kuna tuzo ya msemaji bora
umemsikiliza Gamondi juzi alivyosema? Tena sio Gamondi, Arsene Wenger wa Yanga yule. Umemsikia alivyosema? Anakuambia kile kikosi unachokitaka, yani hapa bado. Hapa
Kikosi ambacho kinatoa dozi ya 5.
Ali Baba Kamwe, na tuzo ya mashabiki bora Africans.
anakwambia bado sijawaelewi. Yaani pale anakwambia zile 5, anakwambia wale wachezaji bado hajawaelewa.
Lakini mapema hii imekuwa kuna mengi mazuri yanakuja mbele Faisal.
Yaani yule nasikia yule kocha yule, nasikia kwanza kule alikotoka kule, kwanza goli 15 mbele huko, kwanza goli 15 kwenda juu huko.
Na nilibainisha hapo kwamba vipi tayari maandalizi ya kuelekea kule Rwanda, kila kitu kimekaa katika mpangilio wake, manake washindani wenu nao wanawaangalia kwa jicho la husda.
Unaona bana? Na kwa unaangalia hapa anakwambia timu haijachanganya. Yaani wewe timu haijachanganya unapiga gia moja tunaambia gari ipo kuna kona kule. Unaona bana? Sasa unaona ni jinsi gani kama timu haijachanganya inampiga mtu 5, yani Hamza yani.
Hatuna tatizo na El Merreikh.
Je, ikichanganya itakuwaje?
Tunatambua ni klabu kubwa, ni klabu kongwe, ina historia nzuri kwenye hii michuano.
Yule Max Nzengeli sijui nani Pacome yule. Nasikia kuna mechi moja alichezaga huko kwao kwenye ligi ya kwao huko.
Msimu huu wao wanatakiwa wajipange vizuri kama sisi tunajipanga, na dakika 90 za pale Kigali zitatulia picha ya nini kinakwenda kutokea dakika 90 za Dar es Salaam.
Nasikia wachezaji wake wote, yani hao hiyo timu ya Pacome hiyo. Nasikia walichezaga uwanjani, timu ya pinzani ikawa imeenea. Alafu wao kwenye kikosi cha kina Pacome wachezaji wote wakapewa kadi nyekundu, akabaki Pacome peke yake.
Tunajua utakuwa mchezo mgumu, lakini tuna imani kubwa na bendera ya timu, tuna imani
Ah bwana wewe.
Unaambia wachezaji wale wote walipewa kadi nyekundu, akabaki Pacome peke yake.
kubwa na wachezaji wetu, lakini tuna imani kubwa na nguvu kubwa ya hamasa
Mbona kama unatudanganya mzee wangu?
Mimi ndio rais wa hehe wote Tanzania, aka mdogo wake Vivan Boy, aka mdogo wake Leonard Likadi Luzio.
ambayo mashabiki wa Yanga wanasafiri Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya mchezo huu. Mpaka hapa ninapozungumza na wewe Faisal, kwa hesabu rasmi ambazo nimezipata asubuhi hii kwa mikoa yote ambayo hamasa inafanyika ya kwenda Kigali, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma,
Nimekwambia nimezipata taarifa. Yule Pacome unaomuona wewe yule. Unaambia kuna mechi kwenye ligi ya kwao walichezaga uwanjani. Timu pinzani ilikuwa imeenea huko kwenye timu ya kina Pacome, wachezaji wote nasikia walicheza rafu akapewa wote kadi nyekundu, akabaki Pacome peke yake, alitupia chuma 4 peke yake.
Shinyanga, Kigoma, Mwanza, Geita, jumla ya mabasi 37 tayari yamejaa.
Sasa wewe uone mchezaji wa hatari. Nitajie Simbilisi pale. Akitoka Chama biashara imeshaisha.
Na leo ni siku ya mwisho ya kufunga zoezi hili.
Akitoka Miquissone sio kumtaja kabisa.
Tumalize na hii mzee wangu.
Kabisa tutapata mabasi zaidi ya 50 ya mashabiki wa Young Africans ambao watavuka, lakini pia wapo Tanzania ambao wamefika pale kule, wamesema wao
Tumalize na hii. Ambaye alikuwa anafanya msimu uliopita mteteme, lakini sasa hivi yupo kule Piramidi na anatupia balaa. Wewe unazungumziaje?
Kwanza mimi naweza nikasema Yanga hii ya kina Mayele pamoja na Gamondi aka Arsene Wenger ina utofauti mkubwa.
kwa mchezo mzuri, lakini matokeo mazuri, alafu utaenda. Maana yake tunaposubiri kupata mashabiki wengi zaidi kwenye mchezo huo ugenini, kujumuisha wale mashabiki wa Yanga ambao wanaishi Kigali, Rwanda.
Nikivuta kumbukumbu zangu nikiwa kama rais wa yote Tanzania mpaka nani yule kocha mwenye mpira wake duniani nane kocha Nabi, mpaka anaondoka, nikivuta picha zangu sidhani kama kuna mechi ameshinda goli 4.
Kwa hamasa hii inakwenda moja kwa moja kuboost confidence ya wachezaji wetu kwenda kwenye motivate kuhakikisha watakwenda uwanjani kupambana, si kwa ajili tu ya rekodi zao, bali kwa ajili ya furaha za mashabiki wa Young Africans ambao watasafiri kwa njia ya basi kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda.
Goli 4 zipo, lakini goli 4 hizo zilikuwa 4-2. Tena mechi hiyo tulikuwa tunakwenda kutangaza ubingwa dhidi ya nani hawa? Dodoma Jiji, Chamazi. Siku tunataka kwenda kutangaza ubingwa, hiyo mechi ilikuwa piga nikupige. Piga karudisha, pengine wanatugonga sisi tunarudisha mpaka ile ngome inakwenda kuisha dakika 90.
Na kuna minong'ono tu ambayo ya chini chini, nasi tukaona hapa tulijadili kidogo, pengine hakuna tishio lolote kwa upande wa Rwanda kule, pamoja na idadi kubwa ya mabasi kwamba pengine wapinzani wenu inawezekana masuala ya uingiaji wa uwanjani tiketi zikawa chache.
4-2. Unaona bana? Yaani sisi tulishinda 4-2. Mpaka anaondoka nani? Mpaka anaondoka yule profesa mpira duniani Nabi. Unaona bana? Yanga haijawahi kushinda goli 4 zaidi ya ile 4-2. Lakini tunaona baada ya kuja huyu mwenye mpira wake duniani, huyu unaweza kumuita kwamba pira Argentina.
Hili unaweza ukalibainisha kama nafasi hiyo unayo?
Maana sasa hivi tunapila Gamondi, tunapila Kitanzania, tunapila Kafu, tunapila Gamondi, tunapila Argentina.
Kabisa, mimi ndio msemaji wa klabu ya Young Africans na najua wakati huu kipindi hiki bora kabisa, kipindi kikubwa cha michezo hapa Tanzania, Sports Arena, wanachama na mashabiki wa Yanga watakuwa wanasikiliza wapate kusikia clarification ya hili jambo.
Tangia amekuja huyu tumeona mechi kadhaa tu. Unaona bana. Tena hapo naambia injini haijachanganya. Tena yeye mwenyewe anakuambia nikimwona mchezaji anarusha mpira nyuma benchi. Anataka mpira uwe mbele kwa mbele. Yaani kama ni jeshi mbele tunaenda kumdunda mtu huko.
Hii klabu inayoitwa Yanga Home Pride ni klabu kubwa kwelikweli, ni klabu kubwa yenye viongozi wasomi weledi ambao watafanya vitu wakiwa na umakini mkubwa.
Sasa tangia amekuja huyu bwana, mechi zake mbili kwenye ligi chuma 10. Pointi 6 tunaongoza msimamo wa ligi. Kwenye klabu bingwa kama ingekuwa ni pointi 6 na goli zetu 7.
Sisi ni proactive, hatuwezi kutangaza jambo kabla hatujafanya tafiti yake.
Ukichanganya mechi zangu tatu na goli 17.
Tayari kuna mawasiliano ya ndani yameshafanyika kati ya klabu ya Yanga na Federation ya Rwanda, kumefanyika mawasiliano kati ya klabu ya Yanga na wenzetu wa Al Merreikh, na pia Federation ya Tanzania inafahamu hayo mawasiliano na Federation ya kimataifa.
Kwa unaona kuna utofauti mkubwa baina ya Gamondi aka Arsene Wenger au unaweza kumuita Pira kutoka Argentina. Unaona kuna utofauti mkubwa kuliko hata Nabi. Ukija kwa Mayele, Mayele kuna mechi kadhaa kadhaa hivi nazo zilikuwa zinamshinda.
Tayari pia tumeshatumia hadi tiketi bei za majukwaa ya mchezo huu.
Lakini unaona tangia amekuja mzoa kuchomekea mechi zake mbili mpaka sasa hivi ana goli zake ngapi?
Tunajua bilioni shingapi, bilioni shingapi, inazungusha ni shingapi.
Kama 3 hivi bila kukosea.
Kudokeza tu tiketi ziliuzwa kwa hela ya Kitanzania shilingi 600,000.
Kama ubongo wangu haufanyi kazi vizuri au unafanya kazi vizuri, mpaka sasa hivi ana chuma zake 3.
Na wenzetu wenye Rwanda wamesema sawa, kwa sababu wanasema mechi hiyo haitakuwa na mashabiki, yes, namna ambavyo wamejikita kuwa wote wageni kutoka Tanzania na Afrikani.
Sasa na huyu mzee kuchomekea, ana goli zake 3, kakutana na wanajeshi, kakutana na wakusanya mapato, kakutana na Djibouti kutoka nje.
Kwa ticket wataanza kuziuza siku ya Jumaa, kwa maana ya tarehe 1 sasa ya mchezo.
Huyu amekutana na timu ambayo haijapewa kadi nyekundu, amekutana na timu ambayo imeenea full kikosi, full squad wazungu wanaita, wakiwa wameenea na tumewadunda mbele, wameenea wakiwa tumewadunda mbele ya uongozi ukiwa umeenea, hauna mapungufu hata kidogo, hata pa kujitetea hawana, na tumeenda tumewadunda hivyo hivyo.
Kwa hiyo tumeshafuatilia kila kitu, na nitumie fursa hii kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africans wote ambao tutasafiri inshallah waandae hela zetu za tiketi, tutaingia kujaribu kutazama mchezo. Haya maneno haya yametengenezwa, yameandikwa, yameandaliwa vizuri na watu ambao shughuli yao kwenye hamasa kutangaza hamasa, vitu pa kuibukia.
Sasa unakuja kunilinganisha sasa, naweza nikasema kwamba kwanza sasa hivi kwenye mambo ya top scorer kwenye ufungaji wa magoli, tunaomba mtoe Feitoto, wamlete Max Nzengeli, kwa sababu Feitoto hawezi kufunga goli 3 kwenye mechi ambayo wachezaji wameingia 6 uwanjani.
Sisi Yanga tunatangaza mwaka huu, hatufeki, hatupeleki mtu mjini. Kila mtu afanye mambo yake, alafu mwisho wa siku tutakuja kuhesabu kila mtu anachozungumza.
Tena viongozi wenyewe nasikia walikuja kwenye benchi la ufundi walikuwepo wawili tu. Ni jinsi gani timu ile haifiki mbali.
Ali, tuna dakika moja tu kuhitimisha.
Hao wamekuja kujazajaza wingi tu kwenye ligi, lakini wale hawana maajabu yoyote.
Vipi Aziz Ki naye tayari yuko nchini ama kuna mambo mengine ambayo
Yani wale
Tumalize na hii mzee wangu, tumalize na hii.
yamejiri mnaziweka sawa juu yake?
Usije ukaenda kule ukakosa
Aziz Ki hapa ninapozungumza na wewe
mambo ya visa,
visa.
yuko Paris, Ufaransa,
Mambo ya Rwanda.
Wewe hii mechi ya huko dhidi ya Al Merreikh unaitazamaje, lakini pia unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea katika hiyo mechi?
yuko majukumu yake ya timu ya taifa ya Burkina Faso, na watakuwa na mchezo wa kirafiki pale dhidi ya taifa ya Morocco. Lakini taarifa rasmi ya Aziz Ki, yeye atakuja kuungana na timu moja kwa moja
Shika kipaza, ongea na jamii.
Bwana, nimeshika kipaza nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania aka mdogo wake Vivan Boy aka Chui ama Steven na mwamba moja kutoka pande za Morogoro anaitwa Leonard Likadi Leonard Luzio.
tarehe 4 lakini anaondoka Dar es Salaam tarehe 14, maana tarehe 14 siku ya Alhamis, panapo majaliwa, tayari ataungana na timu baada ya kutoka mchezo nyumbani. Lakini utafahamu
Nasema mimi rais wa wote Tanzania sasa hivi nakwenda kuchukua visa kuitafuta Rwanda, kwenda kucheza michuano mikubwa
Bwana, kila kitu kimekaa sawa. Ali Kamwe, shukrani sana na asubuhi njema.
Nina nafasi mbili za Sports Arena, lakini anatakiwa aende Mwananchi na mwingine.
kabisa barani Afrika ya michuano ya klabu bingwa inayosimamiwa na chama kikubwa barani Afrika cha CAF
Viongozi tumechagua.
Nadhani mimi kabisa, hebu tuweke taswira.
Yanga, au tunaweza tukasema tunamwanza na mwenyeji wetu ambaye ni Al Merreikh anayekimbia kwao huko, amekuja kuchezea Rwanda. Kwa hiyo mechi hii naitazama nikiwa kama rais wa wote Tanzania kwa kikosi changu cha mabilioni ya pesa chenye uongozi mdogo kabisa, Engineer Hersi, kwamba mechi hii kwetu sisi tunaweza tukasema kama finali, afu naweza nikasema kwamba mechi hii kwetu sisi kama imeisha, kwa sababu nikichukulia mechi zangu kadhaa napata picha halisi kwamba mechi hii imeisha. Maana pila naopiga mimi, pila Argentina, pila kimataifa, pila Gamondi, pila Arsene Wenger, hakika Al Merreikh sioni pa kutokea, iwe ufukweni, iwe mlangoni, iwe uvunguni, iwe wapi, tunakwenda kumsaka kama kunguni kwenye godoro. Tunahakikisha tukiwa kama mashabiki na wanachama da African tutakao kwenda nchini Rwanda, nasema tunahakikisha tunakwenda kumdufua huyu Mwarabu na kurudi na pointi kama zote. Tunaitafuta hatua ya makundi. Sasa tunaitafutaje hatua ya makundi? Lazima tumgonge mpinzani wetu siku ya Jumamosi ili tuweze kurudi na ushindi. Na tutakapokuja kwenye marejeo na tumdunde hivyo, tuingie hatua ya makundi kutafuta pointi. Niwaombe mashabiki wote wa Dar es Salaam na Tanzania nzima, Dar es Salaam Yanga Africa ina mafansi wengi. Tunaomba dua zenu ziwe kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kuelekea mechi ya Jumamosi. Mtakaokaa kwenye vibanda, yani muangalie kwenye runinga aka kwenye TV, tunaombeni kila laheri. Tunaomba mtuombee dua sisi tunaokwenda kule nchini Rwanda, mtuombee dua, twende tukafane, twende tukaipeperushe bendera yetu ya nchi, maana Yanga ndio mshika maono na ndio mshika bendera ya nchi, ndio mpeperushaji wa bendera ya nchi. Twende nchini Rwanda, twende kwa vibe, mikono juu, mwendo wa mateka, kwamba tunaendelea kujimwamba fai na kutamba, kwamba vibe tutakao kwenda nalo tusirudi kinyonge, turudi namna hii. Na tupige vifilimbi tukisema Al Merreikh Boyu Yanga saba, wazungu anaita G7. Mwananchi, mimi naipenda Dar es Salaam Yanga Africans. Wewe je? I'm coming twezetu Rwanda. Mtakao nyumbani.
Tuwaombe dua wachezaji wetu na sisi mashabiki na wanachama tunaokwenda, twende tukamnyoe mtu nyumbani kwake, tena nyumbani kwake alokimbia mji wa nyumbani kwao kaja ugenini. I'm coming, timu mabingwa, tunataka tutangaze ubingwa kabla mzunguko wa pili. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa, hakuna mtu wa kulinganisha na Yanga. Hawa nyokomoni achaneni nao. Eh bwana, mimi nipo kwenye vipaza vya Dolphin TV. Je, endelea kusubscribe ndani ya Dolphin TV, endelea kuenjoy na mimi nikiwa rais wa hehe wote Tanzania. E Mwenyezi Mungu ibariki Yanga, e Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Kila laheri Dar es Salaam Yanga African. Yeah.